Baadhi ya kina mama mjini Mombasa wamefurahishwa na uteuzi wa wanawake katika baraza la mawaziri, ila wameonyesha hofu na kusema kaunti ya Mombasa ilitengwa katika uteuzi huo licha ya mchango wake katika kura za tarehe 9 mwezi Agosti.
Sisi tumeridhika nayo, lakini bado sisi watu wa Mombasa tumeona kama kumerukwa hapa Mombasa. Na kwa ukweli sisi tulipiga kura na watu walikuchangamkia na kuna viongozi ambao walikuwa wamekusimamia. Lakini leo hii tumeangalia tunaona Mombasa ni kama umeskip. Umeenda Kwale, umeenda Kilifi, Mombasa ndio center ambao wewe ulikuwa usiku na mchana hupumui mpaka ukanyage Mombasa. Lakini leo tunaona Mombasa kama umeiruka. Lakini hatujakufa moyo. Bado tukukumbusha Mombasa ndio kitovu cha serikali ya Kenya.
Tunataka watu wachaguliwe wa hapa hapa, walofanya hapa hapa county, walifanya bidii, na watu wengine walitoa pesa zao kufanya kampeni walianguka, na ni lazima waangaliwe hao. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, kama wao wanafanya hivi, na pia tunataka pia rais yetu achukue hatua kama hiyo pia, na yeye atuchague sisi watu wa Mombasa tuende kwengine pia tukafanye kazi kama haiwezekani. Kwa sababu watu wamekufa, na watu wengi wamekufa kwa sababu ya kampeni. Kufa kusema kufa ni kwa sababu watu wameathirika wengi, umaskini umekithiri. Na yeye alisema tunataka kuangalia wale watu wa chini kama wale kina mama mboga alivyosema, na kina bodaboda na mama wengi kazi zao ni hizo za kuuza viazi, mboga mboga, biashara za chini chini. Tunataka atuinue, tunataka rais wetu atuinue.
Hata hivyo, kina mama hao wamependekeza nyadhifa za bandari na mamlaka ya ubaharia zitengewe wa pwani na kumtaka Rais William Ruto kutumia mfumo wa kiuchumi wa bottom up kuwainua vijana na kina mama.
Na ni rais namjua mimi, namjua vizuri sana, na yeye ananijua vizuri sana. Kwa hivyo nataka aje aangalie hapa Mombasani, aangalie watu wake waliokufa, walijitokeza mwanzo kupiga makelele, kwa kumpiga yeye kelele, anawajua wote mwenyewe. Kwa hivyo tunataka awakumbuke hawa kina mama waliojitokeza mbele, hata wako tayari ilikuwa kuuza maisha yao. Kwa hivyo aje awatizame, atutizame, atuangalie, tufanye kazi naye pamoja, tuitengeze hii Mombasa iwe kama ilivyokuwa Mombasa ya amani.
Rais William Ruto siku ya Jumapili aliliteua baraza lake la mawaziri pale alimtaja Bi Aisha Jumwa kama waziri wa huduma za umma na jinsia. Kina mama hao wamemwomba rais kuhakikisha vitengo vilivyosalia vinakabidhiwa baadhi ya wakazi wa Mombasa ili kaunti hiyo isijihisi kutengwa katika serikali iliyoko.
Wewe ndio baba taifa na huwezi kuiacha Mombasa as blank. Lazima utaifikiria na utaipromote, utapatia cabinet mtu wako, ama unao yale ambao unayawaza katika akili yako. Sisi hatuna wasiwasi na wewe. Kitu nataka kukuambia Mheshimiwa Ruto, Mombasa ina vijana, Mombasa ina kina mama. Lazima katika zile ahadi zako ulizopeana ya kuwa kuna mama mboga, kuna bodaboda, wale pia uwafikirie. Kuna parastatals nyingi sana, si lazima ya poti. Parastatals zote hizo zinafanya kazi.
Sasa hawa watoto wengine hawa na vijana wetu wengine watanufaika vipi katika hii serikali ambayo sisi kama hatukuwachagua wale, tulikuchagua wewe. We campaigned you, we voted you. Sisi ambao tuliokukampenia, sisi tutapata wapi manufaa katika serikali yako? Maana serikali iliyoko ni ile ile iliyokuweko, haijatoka. Hata ukiangalia deputy governor ni wao, speaker ni wao, county secretary ni wao, uwajiri ni wao, ofisi bado ya waziri wa fedha ni wale wale. Sisi ambao pia sisi ni Wakenya na hii Mombasa pia sisi ni yetu, tutafaidika vipi? Ndio kilio chetu sisi na watoto wetu, eh? Kwa hivyo sisi tunakuomba mtukufu Rais.
Kina mama hao wamesema serikali ya Ruto inahitaji kuteua mratibu wa masuala ya serikali kaunti ya Mombasa, kwani aliyetarajiwa kuratibu kwa niaba ya serikali Omar Hassan wa UDA alibwagwa kwenye uchaguzi na Abdul Swamad Sharif Nasir wa ODM.